Mimi sikujui.
Unijui?
I've never met you. I've never met you.
Na huyu mjui?
Mimi siwajui.
Nilikwambia kitu kimoja, si ndio? Nilikwambia mwanamke ni malaya, si nilikwambia? Huyu ni mwanaume, si ndio? Huyu ni mwanamke, si ndio?
Seriously.
Eh?
Wewe msichana hapa malaya, msichana.
Hata labda huyu ashapita na huyu, ndio maana wanateteana hapa.
Hello guys, so tumefika hospitali na ni bahati mzuri kwamba nimeweza kupata daktari hapa. So we need to talk tujue kwamba hiki kinaenda vipi. So uzuri kupata daktari na last jana tu kumpata but leo tumebahatika kumpata. So guys, remember to subscribe to our YouTube channel. We are heading to 50K subscribers. So tunataka kujua ukweli. Mkiangalia hapo hivi cameraman anaweza onyesha. So daktari mwenyewe tumepata anafanya sema kwamba yani I mean dental things but anafanya vitu zote. So daktari, mambo vipi?
Niko fresh, niko sawa sawa sawa.
Yeah, so hawa wawili unaweza kuwa unawajua?
Ah, hapa hakuna mtu mimi najua.
Eh?
Hapa hakuna mtu najua.
Hakuna mtu unajua.
Ah,
Hujaiona huyo mahali.
mimi sijamuona mahali.
Sali, vipi?
Poa.
So tumekuja hadi hapa. Ramsey anasema mlikuja hadi hospitali na daktari ambaye mlipata ni huyu. Na wewe unasema kwamba hukuja hapa na haumjui.
Sijui daktari, sijui huku.
Ramsey, mambo vipi?
Poa sana bro.
Hao wanakataa kabisa, wanasema kwamba hamjui daktari.
Daktari unijui?
Mimi sikujui.
Unijui?
I've never met you. I've never met you.
Na huyu mjui?
Mimi siwajui.
Nilikwambia kitu kimoja, si ndio? Nilikwambia mwanamke ni malaya, si nilikwambia? Huyu ni mwanaume, si ndio? Huyu ni mwanamke, si ndio?
Seriously.
Eh?
Wewe msichana hapa malaya,
Hata labda huyu ashapita na huyu, ndio maana wanateteana hapa hivi.
Sawa.
wewe kijana, kijana.
Cheki tafadhali.
Mnateteana kwa nini?
Sasa daktari,
Tafadhali cheki.
Daktari anajua nini?
Daktari iko hivi.
Wewe kijana.
ukumbuki nikuleta hapa mwanamke akuja hapa atoe mimba.
I'm a learned person.
Na usini point bro.
Sawa, iko hivi. Iko hivi, iko hivi.
Kama ulifanya
Daktari, sisi hatuna ubaya.
Yeah.
Sawa? Sisi hatuna ubaya.
But sipendi vitu kama hizi. I don't like such nonsense.
Okay. Okay, it's okay. It's okay. So the thing is, so iko hivi, wacha nikwambie daktari.
sasa, mbona unakana kitu nilifanya?
So there's this story about this lady is a wife to his brother. Sawa? So wanasema kwamba wamekuwa wakishirikiana katika mapenzi and on the process huyo akakuwa na mimba.
Huyu akakuwa na mimba yake.
Mimba yake.
Oh.
So they are saying kwamba waliweza kutafuta na after kutafuta wakakuja kwako wewe kama daktari na wewe ndio ya huyo akakuja kwako.
Huyu akakuja kwangu.
Unasikia? So wakasema kwamba wewe unafanya hizi kazi zote. You do, unafanya vitu za dental, unafanya nini za kutoa mimba, unafanya hizo vitu zote za kupata nini.
Okay.
So wakasema kwamba walikujanga hapa because you are specialist. Huyu ndiye anasema, Ramsey anasema hivyo.
Once a doctor, doctor anafanya kila kitu. Sikatai nafanya kila kitu, but hiyo vitu mnasema mi siwajui kabisa, sijui huyu msichana na sijui huyu jamaa.
Sikia nani? Yaani daktari tunajua huyu jamaa nilimtrace hapa hivi. Tukaongea na yeye. Actually alikuwa huku nje hata hapa ndani, unaona?
Na huyu kijana kwanza anakaa aje?
Sikiza, ona, sikiza.
Tafadhali sitaki.
Sasa hivi usifanye tu nijui. Si wewe ndio unitisha 5, uniambia tuku flash ball ni 5K. Si uniambia hivyo?
Mimi
Wewe. Kwani naongea na nani hapa mwingine?
nika no, you are risking my job.
Tafadhali,
Point.
Yeah.
please, please, sitaki vita.
Huyu washaongea na huyu.
Sawa? Sitaki vita.
Washaongea na huyu.
We, usiniletee kisirani.
Huyu mwanamke ni malaya kama amekuhonga bro, sema amekuhonga.
Tumetoka huko kwa drama za simu.
So iko hivi.
Tumetoka kwa drama za simu.
Iko hivi.
Tuliongea naye wapi?
Iko hivi. Hapa nje kuna magonjwa. Sitaki like tupige kelele. Si hapa daktari, hapa ni kwako, si ndio? Si kitu
Huyu mwanamke ni malaya amekuhonga huyu.
Hapa ni kwangu, hapa nimekuwa hapa for like
hata mimi siwezi.
Uongo zako zimejulikana
Ona
10 years.
already.
usinijibu.
Cheki.
Unasikia?
Uongo zako zimejulikana.
Ashahonga huyu mwanaume huyu.
Cheki bro.
We, boss, usiniharibie moods.
Tafadhali cheki, iko hivi. Iko hivi, iko hivi. Daktari, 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 we are trying to solve this issue.
Usiniharibie moods.
Sawa? Wacha tu solve tu pole pole. Sawa? Bro, unaweza elezea venye mlikuja kuja hapa hivi hadi mkafika hapa na mkamaliza?
Cheki vile Denga aliniambia hivyo eti ana ball. Unaona? Mimi nikamwambia sikiza.
Kwanza ongea Kiswahili inaeleweka. Denge ni nini? Ongea Kiswahili inaeleweka. Huyu kijana huyu anakaa.
Unaona? Akasema mimi akasema nikamwambia ball hakuna venye tunaweza lea. Unaona? So hiyo time mimi nikamwambia mimi sina do. Venye tu nilisema wala akapiga bro wangu akamwambia fridge imefanya nini? Imeharibika kwa nyumba, inahitajika kutengenezwa. Unaona? Actually aliniambia bro alimtumianga 10,000. Unaona?
Which is ni akanipea 5000. Mimi ndio nilipa huyu daktari huyu. 5000 mimi ndio nilipa huyu daktari huyu.
Wewe, mimi sikujui wewe.
Wacha tusolve kwa watu wakubwa tafadhali. I know inauma na kila kitu. Sawa?
Sasa mbona anaruka? Juu ashapewa venye anapewa pia.
No bro, umesema unaitwa nani? Levyne.
Yeah,
Levyne, mi sijui huyu mtu.
Aha.
Mi sijui huyu mtu.
Anaruka tu juu anaona like maybe atajaribia jina. Alafu wewe ni daktari mzima na pia wewe unakubali
Wewe usijaribu kuongea hiyo kitu. Unajua you know hii kitu ikitoka huko nje mimi naweza funga miaka kitu.
Sasa ndio maana unajitetea. Ndio maana unajitetea.
Mimi naweza kufunga wewe.
So wacha nikuulize daktari.
Si unifunge basi mimi, si unifunge.
Unaunda phone story kukunusu.
So daktari, wacha niulize. Inaweza kuwa the reason as to unasema kwamba hukumsaidia kuflash ni it's because kwamba unaogopa unaweza kafungwa. It's better tusaidiane hapa.
Hapana, si hivyo, si hivyo, hakuna kitu mimi nimesaidia.
Acha nikwambie kitu moja nani?
Hao watu siwajui na kabisa siwajui na sijui huyu.
Acha nikwambie kitu kimoja. Unaona? Acha nikwambie hata kitu nimekumbuka. Unaona? Hata kitu nimekumbuka. Hata kama ningekuwa na uwezo ama ningekuwa na pesa, nililipa na till number ya hapa hivi. Hata kama anaweza pitia messages nipate, naweza kupatia hata umi. Tuongee kila kitu wazi.
Huu boy mimi simjui, huyu kijana mimi simjui. Kwanza anakaa aje?
Check daktari, hatujakuja hapa vita.
Bro, cheki daktari. Nakuheshimu tu. Ona, nakuheshimu.
Sawa?
Usinishike nani, usinishike hivyo.
Sawa, Ramsey mwache.
Mimi nimesoma.
Sawa, daktari.
Kwani sasa
Nimesoma, mimi sio kama wewe.
Sawa, daktari.
ulisoma kuja huku unatoa mamimba za watu alafu unakuja kuruka?
Daktari.
Mimba ya nani?
Si ulitoa mimba ya mwanamke?
We,
Sitaki.
sitaki story zenu, sawa?
Mi sijaongea na daktari.
Msiniharibie mood.
Deal na mwenye amenileta kwako. Mi mwenyewe sikujui, ndio maana nimenyamaza. Juu sasa sijui naweza ongea nini. Sina kitu yoyote ya kuongea.
Unaona nini? Wacha nikwambie kitu kimoja.
Yeah, sasa
Eh? Hawa watu wawili wanajuana bro.
we,
Daktari, hatujakuja vita.
Unajua
Cheki tafadhali, hatujakuja vita.
mi sipendi hiyo Levyne, sipendi hiyo kabisa, sipendi, sipendi.
Naelewa. Wacha nikuulize daktari, umeona this thing online place yote tunafanya loyalty test?
Hmm?
Umeona hii kitu yote loyalty test, kuna kitu inaendelesha saa hii. Like a video I did to this guy na wakapatikana. Umeona that video?
Ni kama nimeiona lakini siko sure.
Hauko sure.
Yeah.
So, can that be the reason as to why like unaogopa? Che mtoto, unajua mtoto atafai kusikia vitu kama hizo, acha maliza atoke kwanza. Sawa. Unasema hujaona that video.
Sema sijaona, sijaona.
So this girl, huyu ni brother yake.
huyu jamaa anakaa kazi yake.
Vile nimekuambia. Huyu ni sister brother huyu na alipata mimba. Na wewe anasema kwamba alikuja hadi hapa hapa. Unajua it's better si watu wakubwa tuko hapa. We solve this thing. I can naweza toa kwa kamera huko. Si lazima tuno, si tunarekodiwa huko ni tu.
So kijana anasema alilipa hapa, mimi nikatoa huyu mimba.
Yeah.
Ai, surely. Mimi sifanyangi hiyo vitu hapa, sifanyangi hiyo vitu.
Tena usharuka na umesema unafanya kila kitu.
Daktari, umesema kwamba unafanya kila kitu.
Okay, sijasema nafanya. Okay, hapa hii ni hospitali, hospitali ina deal na
Daktari.
Unasikia vile anajichanganya?
kila kitu, umenielewa?
Unasikia vile anajichanganya?
Lakini story yake ya kusema amenilipa mimi nikatoa mimba.
Ona, umesoma, si ndio? Umesoma, si ndio?
Of course yes.
Sasa hiyo unajaribu kukava kazi yako, si ndio? Kwa kitu yenye ulifanya, si ndio? Ona. Mimi nakwambia ukweli.
Usiniongeleshe hivyo bro,
Daktari,
Ona.
usiniongeleshe hivyo.
daktari, wacha nikwambie.
Mimi hapa hata sitaki vurugu na wewe maana niko kwa kazi yako.
Daktari, hatuko vurugu hapa, sawa?
Yeah.
Hatuko vurugu, si ndio? So the thing is, mi kitu tunataka hapa ni kujua ukweli. Huyu mwanamke si ni tunaenda kuchukua polisi sijui nini ama kitu kingine. Hapana. Si hatuchukui polisi kitu kingine. The thing is tunataka ni tujue ukweli. Ukweli kama uko ama hauko. Hivyo tu.
Ukweli wenye huko mimi siwajui.
Levyne, mimi nadhani hospitali mimi.
Na hospitali yangu tena kwingine watu wa kierere kama hawa.
Sikiza, sikiza, sikiza. Sasa nikwambie kitu kimoja. Nadhani kwa hospitali si eti inauza shopping ya chakula nini. Mimi kama nitapata hiyo message, unaona? Kama nitapitia bahati ya Mwenyezi Mungu niipate. Juu mimi nililipa na till number ya hapa hivi na nililipa 5000. Unaona?
Unajua unazidi kunipandishia hasira nani?
Sasa mbona nikiongelelea hiyo unaanza
Check, iko hivi.
Nani?
kupandisha hasira?
Iko hivi daktari.
Nani?
Mimi sitaki Ramsey. Nimekuambia kitu.
Mimi sitaki tuvurugane hapa, ni kwa kazi wako, kazi yako yeah.
Unajua tumetoka kwa barabara tukapigana.
Wewe unajua huyu mwanamke amefanya brother yangu saizi kwa hospitali.
Mkatusiana na sani, si ndio?
Hiyo mi sijui, na mi nimewaambia mi sijui mambo yenu na sitaki kujua kabisa, hainihusu, hainihusu mahali popote na haihusu kazi yangu kabisa. Na kukataza usikii wewe, ukoje wewe?
Hata unaona huyu daktari hata venye amejifunga hivi, mngemfungua watu wajue kunye ndiye anaua watoto wachanga huyu.
Kuna mtoto wako nimeua.
Si umeua
Nyamaza kwanza mtoto amalize hapa.
Acha kwanza maliza hapa. Hizi vitu watoto hawafai kusikiza. Funga hapa. Funga malize kwanza. So guys, I'm here. Let's know the truth. Wacha tujue ukweli. Sawa? So, funga. Bro, ulikuwa unasema vipi?
Huyu daktari aongee tu ukweli. Aache mambo yenye sijui nini na nini, sijui anajikava sijui.
Kwani kila mtu yoyote mwenye anakuwa side ya Ramsey anaongea tu uongo? Kwani Ramsey tu ya peke yake ndo anaongea ukweli?
Mimi naweza vaa hii nilikuwa naongea uongo.
Like kila kitu yeye anaongea, anasema mwenye anaongea anaongea uongo. How?
Wewe ni malaya umehonga huyu tunamhonga.
Mimi ni malaya nimemuonga, lakini unaongea uongo.
Ramsey, it's better to follow the legal process.
Umetusiongea ukweli.
Tunajua venye kuko. Unajua tukianza sasa hivi kutusiana na kutusiana, hatutajua ukweli.
Na mimi bora asinitusi, mimi hiyo ndio bora mimi asinitusi.
Haja kutusi, haja kutusi. Tuko kwako tunakupa heshima.
Na heshimu kazi yangu.
Yeah.
Mimi sikusoma mtu akuja nitusi.
Na iheshimu. Ona, na iheshimu ndio maana sitaka vurugu.
Fungua hospitali yako tu kama hutaki.
Fungue nilikuwa natoa mimba venye unatoa wanawake wa watu mimi.
We nimetoa mimba gani na nini?
Sikiza wewe.
Nimetoa mimba gani wewe?
Check tafadhali, tafadhali, tafadhali. Daktari, daktari tafadhali. Hatuko hapa vita.
Ulisoma kula unatoa mimba za wanawake.
Sawa?
Bana usijaribu kutaja hiyo kitu ya mimba na nini.
Iko hivi. Check, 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 check tafadhali.
Daktari ni utibu watu, si kuja kuua watu.
Tafadhali. Sawa, daktari tafadhali. Mimi sitaki commotion hapa kwa hospitali.
Sure Levin, umeniletea nani?
Yeah, wacha nikwambie, daktari.
Huyu nani hapa? Hmm?
Iko hivi. Mimi kitu iko hapa ni tujue. Sasa mbona umenyamaza hivyo?
Juu kinajua kimeongea na huyu.
Juu kwani kila mtu mwenye anakuja, kwani kila mtu mwenye anakuja kwa line ya Ramsey anaongea uongo?
This girl is innocent. Mimi simjui. Mbona asinyamaze kama huyu?
Like hakuna mtu yote anaongea ukweli. Kila mtu tu ni kuongea uongo. Like mwenye anaongelelea topic ya Ramsey anaongea uongo.
Kama ona nikuulize swali, sio?
That is it. Like yeye ndo perfect, like ako perfect, yeye anaongeanga ukweli.
Kama huyu mwanamke hapa hivi, hata si wewe mwanamke, wewe pepo wewe.
Mi pepo.
Kama alikubali kulala na mimi, eh? Hata si hapo pia inaonyesha tu pia hata alishalala na huyu, ndio maana huyu anamkaa.
We nani?
Check tafadhali, tafadhali, tafadhali. Ramsey, Ramsey, sitaki matusi.
Sijamtusi na sinaongea ukweli.
Huyu kijana ako na sijui ako na shida ya akili.
Huyu anapeana tu kupeana huyu.
So Ramsey, umesema kwamba the message unaweza tafuta that message uileta hapa.
We
Naweza tafuta hiyo message na nipate na nilete hapa.
Alikuwa anasema hospitali tumekuwa hapa ni uongo. Alikuwa anasema sijui ni mimi nilikuwa namseduce.
Mbona huyu daktari jana alikuwa mteja?
Tumeingia kwa simu.
Mbona jana alikuwa mteja?
Bro, jana alikuwa check tafadhali, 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 sitaki vita.
namba yangu umetoa wapi kwanza?
Tafadhali. Daktari, wacha tuongee kwa watu wakubwa.
Acha nikuulize.
Sawa?
Alikuwa anasema mimi ndo nilikuwa namseduce. Tumeingia kwa simu mmepata chats. Akasema tukuja hapa kwa hospitali, tumekuja hapa kwa hospitali. Hakuna kitu yoyote. Sasa anatoa wapi message pia? Ataitoa wapi?
Message bro, sifutangi, ona sifutangi message za M-Pesa.
Ataitoa wapi? Na si uangalie saa hii.
Unaona?
Angalia saa hii, proof them wrong.
Ona message transactions zenye nimefanya ni mingi sana.
Huyu lazima akuwa amevuta bangi.
Unasikia?
Check daktari.
Huyu lazima akuwa amevuta bangi.
Si utoe messages.
Daktari, daktari.
Hata utoe hata yenye mimi mwenyewe nimekutumia hiyo pesa. Si umesema mimi ndo nikutumia? Toa hata hiyo yangu. Prove everybody wrong.
So, iko hivi.
Hii ni pepo tu.
Bro, umesema uko na message. Bro, unajua kitu cha kwanza? Kwa yeah, sawa.
Aonyeshe hata yangu yenye nilimforwardia hiyo pesa.
Nitaonyesha zote.
So, iko hivi, kwa vya mimba, yani si vizuri hata kidogo, like doing an abortion it's a crime pia, si ndio?
That's one I know. Si
Si ndio?
Na ndio maana
ati sijui.
Can
Najua.
unajitetea.
it be the reason unatetea huyu because it's not a good? Ama ni vipi? Mimi kitu iko nimekuambia, mimi siko hapa like nikuja kukujudge.
Anataka kujua ukweli, like kama nilitoa mimba ama sikutoa mimba.
I need a yes or no. Hivyo tu nijue.
Hivyo tu. Hata iko
Unajua from the things, kitu ya kwanza daktari, nikifika hapo nakuuliza kama unafanya hizo vitu, ukasema unazifanya hizo vitu zote, si ndio?
Yeah.
Then umekataa ukasema kwamba haufanyi story na flashing ni ball, ufanye vitu kama hizo fanya. Ukasema wewe kitu unafanya?
Sikatai nafanya, lakini huyu msichana na huyu jamaa mimi siwajui. Mimi siwajui.
Una roho kweli. Yaani roho ya chuma hivi tu. Yaani unaua alafu mimi sijui, sijui.
Wewe
Mwanaume mzima tu kama wewe.
Daktari, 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 tafadhali.
mimi nitachapa hii kitu hii, nitachapa hii kitu.
I respect you. Bro, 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 check.
Si basi ndio uliua pia.
Sitaki, sitaki, sitaki vita. Sawa?
Acha hiyo unasema, mimi nitakuua saa hii.
Wacha nikwambie, unaona daktari, daktari, the reason as to why nimefika hadi hapa ni mwanzo bro, huyu ako hospitali sahi and it's because of the marriage issues.
Yaani unaua juu ya shilingi 5,000 alafu unakuja hapa kujitetea.
Sawa? Bro, tafadhali nyamaza, niongee tu kidogo. Sawa? We try and solve this thing. Sawa?
Yeah.
As big people. Si ndio? Wewe ni daktari na kuheshimu na kazi yako. Na mimi si expect kuja hapa kupigana.
Kazi lazima iheshimiwe.
Umesema sasa ilikuwa wakati wako wa kupumzika, nimekupata ukiwa off guard, si ndio?
Yeah, I was just resting. Sijui hizi vitu zimetoka wapi. Hii kitu.
So iko hivi, daktari. You are just resting, si ndio? Ndio maana tumefika jana hatukukupata. Nilikupigia simu haikuingia. Sawa?
So that's why tumetoka saa hii. Tukitoka kwa barabara, tukitoka saa hii kwa barabara, hao wawili wamepigana saa hii.
Jana si ati nilizima simu juu yenu. There was an issue with Kenya Power. Hakuwa na stima hii area yetu yote. So ndo sababu nikakuwa mteja, simu nilala, nilishinda nikiwa online nikiongea na customers wangu. So nikafika asubuhi simu haina moto, kuamka hakuna stima. Sasa ningefanya je, nikuwasimia simu?
Kasema usiku wa kutoa mimba ndio unaongea.
Eh, bwana, usiseme hiyo vitu ya bwana.
Useme story na mimba. Wacha kwanza, check daktari, tafadhali.
Levi, msiniachilie nichape huyu mtu.
Hatujakuja hapa kupigana. Sawa?
Si ati daktari hana mikono ya kuchapa mtu.
Naelewa. That's why mimi kazi yangu si kuwaleta hapa mwanze kupigana. Sawa? Si like si kupigana. Sawa? So the thing is, hiyo tunataka like tujue ukweli, we solve this thing kama watu wakubwa, then tunamaliza tunaenda. Sawa? Sawa?
Ukweli yenye iko ni kwamba mi sijatoa mimba ya huyu msichana. Yeah, sijatoa mimba ya huyu msichana. Na huyu kijana mi simjui, hata sijaipatana na yeye, hata sijui kama ni Mkenya ama hata sijui
Ona, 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 tuheshimiane bwana.
So Ramsey, hatuko hapa like tupigana ama tufanye kitu kingine.
anatoka wapi.
Hatupigani bro.
Anapenda vita juu anaproof uongo.
Hapa. So the thing is, hatuko
Wewe sana unaongea nini wewe?
Bro, huwezi ambiwa kitu hujafanya na
Nini unaongea?
so yeah, bro, tusianze vita hapa, sawa?
ukubali.
Unajaribu kufunika uongo wako.
Ili sijui brother yangu alitoa wapi hii.
So bro, Ramsey,
Toka.
Ona, sitaki vurugu hapa mahali penye niko.
sitaki sawa?
Ulitoa wapi wewe hiyo mtaro yako?
Wacha tuongee hapa, cheki tafadhali. Sitaki hiyo maneno hapa.
Bro anapigiwa simu.
Wacha tumalize hapa tu uende. Sawa? So Ramsey, you said one thing. Umesema kwamba you have the messages na unaweza uangalie kama hiyo message.
Yeah.
Si ndio?
Ah, lete hiyo message, acha alete.
So the best thing,
Ona hata nikikuja hapa hivi bro, ona hapa niko na messages mingi za
Acha alete, acha alete.
Hizo messages
M-Pesa, unaona?
Uko sure ni mimi nilikushughulikia?
tunaweza enda through hata kama ita take 2 days mpaka tupate hiyo message.
Unaona? Hata pia okay, acha nikuonyeshe.
Saa hii wote tukiona. Saa hii wote tukiona.
Bro, kama ushapewa na huyu mwanamke, sema ameshakupatia kwambia ukuja hapa
Tuone, tuende tuone hapa. Na si upeana message.
Kupewa nini?
huyu si ni malaya, kwa nani ajui ni malaya?
Peana message.
so
Bro, unaona hizi message ni mingi sana, hizi message za M-Pesa, unaona?
yeah.
Labda tu nipitie tu pole pole tu kwa wakati wangu tu, unaona?
Kuna cha kupitia polepole.
Unaona ni mingi sana.
So why the best thing, kama unasema unaweza pitia, nenda pitia pole pole.
Nikipitia tu
Ukipata that message, hata unaweza angalia, go and look at the mini statement. Sawa?
mimi statement haiwezi kuwa, unaona juu ita nini, si unaona inaletanga niseme like ya hii mwezi sasa, unaona unajua ni ya kitambo.
Exactly. Hata mimi. Unaweza itisha hata ya mwaka. Mini statement ziko hata za mwaka.
Usiongee hata wewe.
Nitaongea juu unajaribu kufunika uongo yako.
Usiongee wewe.
Ramsey, wacha nikwambie.
Tumeshinda kusema tukuje hospitali.
Ramsey, iko hivi, wacha tu respect.
Tuko hapa hospitali. Hakuna kitu yoyote uko nayo.
So, Sally,
Kazi yako ni kuharibia mtu jina tu.
Sally,
Levi,
Ni nini una benefit nayo?
wacha tu respect, sikizeni, wacha tu respect other people's
Levi.
Na ni nini ana benefit nayo
business. Sawa?
Huyu kijana mi sioni ukweli anasema hapa.
kuniharibia jina?
Huyu anafaa kuwekwa chini, achapwe na kwanza nimpime kama ako na bangi kwa hii kichwa. Juu hii ni bangi hii. Hii ni bangi hii.
Uniweke chini unichape venye umezoea kuua.
So
Sasa unakibu utanichapa uniue.
iko hivi, daktari, wacha nikwambie.
Bro.
Mimi my work is sanitize. Na hii case naendelea kuifuatilia vizuri. Sawa? So just in case kama utakuwa unadanganya, si unaelewa ni vibaya sana kufanya hivyo.
Wewe, hiyo ni ukweli. Mi si ati kuna kitu nadanganya. Ni huyu kijana amechanganyikiwa huyu. Ukiona mtu who is this?
Hata hospitali si hii.
Who is this?
So iko hivi.
Levin, anaweza kuwa hospitali si hii, muulize kama anakumbuka
What is this nonsense?
Ona wewe, hata ujaribu kuongea vitu za ujinga
hospitali ingine.
So check, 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 bro, sitaki vita hapa.
hapa. Usijaribu kuongea hapa vitu za ujinga.
Nadhani unaogopwa.
Sawa? Sawa, sitaki vita hapa. Sali, sitaki commotion hapa na vitu mingi. Sawa? So kama tumeongea hivi bro, kama tumeongea, daktari amesema cha amesema. Umesema uko na message, si ndio?
Bro, niko na hiyo message.
Si ndio?
Mimi sifutangi message yoyote ya M-Pesa.
Go pitia those messages, angalia.
Yeah.
Sawa? Unasikia?
Na nitaipitia.
Ukipata that message tutakuja hapa na bro, tukipata kwamba it's true kwamba ulitoa your ball, itakuwa very bad thing. Sawa? Si kitu kizuri.
Of course, like, mi niko sure sijatoa bole ya mtu.
Uko very sure.
I'm very sure. Na hata sijui ni lini anasema yeye alituma hiyo pesa.
Venye uko hivyo sure, venye uko hivyo sure, venye uko hivyo sure, pia ungekuwa unamuuzia sure akienda kufanya malaya, venye alikuja kufanya malaya penye huko, watumie pia hizo sure. Na unamtetea 5,000 ushakula.
So guys, vile umesikia daktari hapa amesema kwamba hajafanya nini. Amesema kwamba hakuflash that ball na hawajui. Si ndio daktari umesema?
Yeah, that's true. Hiyo ndo nimesema na iko hivyo.
Hawajui.
Mi siwajui kabisa.
Hawajui.
Yaani Levin, hospitali ngapi tumepita huku?
Siwajui na hata sijai kutana. I swear.
Ndio nione tu nikuja hapa hivi. Kwani nimekuwa kichaa?
Hiyo ni bangi, nimekuambia ni bangi.
Okay, sawa. So wacha tutoka hapa tuende bro.
Nikupatie this time. Sawa? Yaani uangalie that message, pitia those messages, ukipata that message tutakuja hadi hapa. Sawa bro?
Haina shida bro.
Tunaweza kuja hadi hapa.
Sawa, haina shida.
But once itapatikana kwamba
Lakini huyu kijana asikuje, huyu kijana akona analeta ujinga hapa.
sio ujinga bro, ni ile tunataka tu confirm. Sawa? Yeah. Bro, umesema mpiga simu unaweza enda basi.
Hata ungeweza mwachia huyo mwanamke aende.
Wewe kwenda.
Sani. Tuende bro, I'll confirm. Sawa?
Sawa, haina shida. Wacha mimi niendelee na kazi. Na nimeshukuru for your time.
Sawa.
Tembeza jina huko, watu wakuja hapa.
Sawa.
Kukaa kung'oa meno kufanya nini?
Sawa.
Tembea.
Sawa, kamera.